Hitaji tuombe na watu ambao walio na mahitaji, watu walio na mahitaji. Unaweza ukafika hapa mbele tukaomba kwa ajili yako. Mungu aweze kukupa upendeleo wa aina ya pekee katika maisha yako. Hitaji kuomba na watu walio na mahitaji mbalimbali. Inawezekana ni mwendelezo wa mahitaji ambayo umeandika katika bahasha. Unaweza ukafika hapa mbele tukaomba kwa ajili yako. Na kumbuka leo ni Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa pili, na ni mwezi wa baraka sana katika maisha yako, na ni mwezi wa baraka sana katika familia yako, katika mahitaji ulionayo. Kisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 33, Biblia inasema ya kuwa na hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtumishi wa Mungu aliyowabariki wana wa Israeli. Na maneno mengi ambayo yametajwa katika sura hii ya 33, lakini nataka maneno haya yaweze kuwa juu yako, ya kuwa katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa upendeleo kwako katika mahitaji yako. Katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa kuinuliwa kwako katika mahitaji ulionayo. Katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa baraka kwako katika mahitaji ulionayo. Katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa kurejeshewa. Katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa kufanikiwa kwa mipango uliyoipanga katika maisha yako. Katika mwezi huu wa pili uwe ni mwezi wa kuona yale ambayo uliyotarajia miaka mingi. Inawezekana kuwa kuna mambo umeyatarajia miaka mingi yaweze kutokea katika maisha yako. Inawezekana kuna mambo umekuwa ukitamani kwamba yaweze kutokea katika maisha yako. Nilikuwa najaribu kufuatilia mwezi huu wa pili katika ulimwengu wa roho kuna nini? Kagundua ya kuwa mwezi huu wa pili ni mwezi wa upendeleo, ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kurejeshewa, ni mwezi wa kufanikiwa ulichokipanga kwenye maisha yako, ni mwezi wa kuona yale ambayo uliyotarajia katika maisha yako. Mwezi huu wa nne, mwezi huu wa pili, katika zile namba una Jumapili nne. Mwezi huu wa pili ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Mwezi huu wa pili una Jumapili nne, na mwezi huu wa pili una Jumatatu nne, na mwezi huu wa pili una Alhamisi nne, na mwezi huu wa pili una Ijumaa nne, na mwezi huu wa pili una Jumamosi nne. Nne nne, na sio kitu cha kawaida. Na ninahisi kabisa kwamba leo hii tutakapoomba pamoja nawe, hakika nguvu ya upendeleo itaambatana pamoja na wewe katika maisha yako, katika mahitaji yako yote ulionayo. Wataalamu wanasema kwamba mwezi wa pili sio rahisi sana ukute umepangana katika namba hizi. Wanasema kwamba inaweza ikatokea kupangana au namba hizi kupatana baada ya miaka 800. Kwa hiyo ninapozitaja namba hizi kwamba ilishawahi kutokea miaka 800 iliyopita, maana yake kwamba ukishapita mwezi huu wa pili katika mwaka huu 2017 kuja kutokea tena mwezi huu wa pili ulio na namba hizi Jumapili, Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili, baada ya miaka 800 tena mingine. Hizo ni namba za kinabii, kuzifuatilia pia inahitaji umakini, lakini nataka tuombe pamoja nao. Na naomba tusimame kanisa, tujizoeze pia wakati wa maombi kusimama ni muhimu sana, maanake kwamba unapokaa inaonyesha kwamba unakubali kushindwa vita, maanake kwamba maombi ni vita. Unapokubali kukaa chini, maanake kwamba unakubali kushindwa, unakubali kushindwa vita ambayo tunayopigana. Ni muhimu sana kuwa makini. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukafika kwa ajili ya kuomba na watu hawa. Hebu inua mikono yako wewe ambaye umefika hapa mbele, na tunaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uweza wa Mungu upate kushuka juu yako katika mahitaji ulionayo, katika familia yako, katika njia
Yesu Kristo, yako na mkono katika jina kutana na mahitaji ya watu wako ambao wako hapa Bwana,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe ni mwezi wa upendeleo kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, uwe ni mwezi wa kuinuliwa, uwe ni mwezi wa kuona unayotarajia katika maisha yako miaka mingi, katika maisha yako, katika mahitaji yako, biashara yako, njia zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwao kwa jina la Yesu Kristo, wape nguvu za kusonga mbele. Wanaokata tamaa wainue tena, wainue tena Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaona wako kushindwa, kawape hatua ya ushindi, kawape kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, asante Bwana kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Haleluya.
Unaomba useme maneno haya nyuma yangu wote, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Wote ambao tumekaa kule nyuma, naomba tuinue mikono yetu tuseme maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako katika mwezi huu ninaoendelea kusafiri katika ulimwengu wa maombi, katika siku hizi 40.
Bwana Yesu, niko mbele zako katika mwezi huu, endelea kusafiri ulimwengu wa maombi siku hizi 40,
Mungu, ninaendelea kujiunganisha na madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo.
na madhabahu kwa jina la Yesu.
Neno lako Mungu linasema wote waliojiunganisha na madhabahu yako waliweza kupenya, waliweza kusafiri wakiwa na ushindi, wakiwa na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.
Wote waliojiunganisha na madhabahu yako waliweza kupenya, waliweza kusafiri wakiwa na ushindi, wakiwa na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo.
Leo hii nikiwa mbele zako Mungu, ninakuita katika mwanzo huu wa mwezi wa
Leo hii nikiwa mbele zako Mungu, ninakuita katika mwanzo huu